Kuna swala la wageni wanakofikia. Kama uwanja tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu tumesaini mkataba, tunasaini mkataba wiki ijayo na sehemu fulani itaanza kubomolewa kwa ajili ya kupanua eneo la wageni kufikia. Kwa hiyo ule ufinyu wa sehemu ya kufikia wageni itakuwa sio tatizo tena. Lakini vile vile kati ya hatua ambazo tulipewa maelekezo kipindi kile na manaibu watatu waliotembelea ilikuwa ni swala la hali ya hewa kuwa ya joto. Ni kweli kwamba hata sasa hivi na nyinyi mlivyoingia mliona kabisa hali ya hewa ilikuwa joto, na tumesaini upya tena mkataba na mkandarasi ambaye anafanya service ya viyoyozi vyetu. Ni kweli kwamba viyoyozi vilivyokuwepo ni vya siku nyingi, ni toka uwanja umejengwa na Wafaransa. Kwa hiyo hata spare kuzipata ni ngumu. Kwa hiyo tunafunga muundo mpya ambao tayari tumeshasaini naye mkataba na yuko kazini anaendelea kubadilisha. Hali kama hii mngekuja wiki mbili zilizopita mngekuta tofauti sana, lakini kwa kweli kuna kitu ambacho kimefanyika. Tuna changamoto ndogo ndogo kupitia idara yetu ya uhamiaji kwa kweli, ambao nao wanafanya kazi kubwa sana, lakini zinaendelea kutatuliwa. Na sisi kama uwanja wa ndege tulichofanya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza zile kaunta kwa ajili ya kuhudumia watu, na hiyo kazi itaanza ndani ya wiki mbili. Tutaongeza kaunta mbili upande wa uhamiaji, lakini tutaongeza kaunta nyingine upande wa sehemu ya malipo kwa watu wa NMB. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kwamba nimefarijika sana na ziara yako Mheshimiwa Waziri Dr. Kigwangalla na Dr. Mwigulu Nchemba. Imenifariji kwa sababu inaonyesha jinsi ambavyo mnajali. Na sisi kama wadau wakubwa kabisa wa sekta ya usafiri wa anga tunafanya jitihada kubwa sana kuondoa kero zilizopo, na tuna mikakati mikubwa sana ambayo wakati mwingine hatuwezi kuizungumza yote muda ukatosha, lakini tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunaondoa kero mbalimbali ambazo zinawakabili abiria wetu.